Bwana, tunaendelea pale tulipoishia baada ya bibi harusi kupiga zake bangi aliyowekewa na Akpuluka. Anakuja pale akiwa ameshika na panga bale. Wazee wakashangaa inakuaje? Hii ikoje hii? Bidada akasema, oi ni aje? One love, one love, amani ipo. Ah, ile ile au sio? 45 hapa. Oya, kumbukeni Ijeoma amekula bangi na konyagi ya maana. Nakwambia bwana harusi aliruka sofa nusu anguke. Anashangaa bibi harusi mwenyewe muhuni hivi. Mzee mwenyewe akawa anashangaa, ikabidi amuite, "We Ijeoma, nini hiki?" Ijeoma akasema, wanafiki wakubwa nyie. Ila one love, pamoja tu. Tupo kwa ajili ya kutafuta ukombozi wa taifa letu. Oi, oi, oi. Akanyanyuka akasema, ukombozi, ukombozi, nitaua mmoja mmoja kwa ajili ya ukombozi. Ndugu watu wa posa, mlango ulikuwa mdogo. Kila mtu akaona kwanza uhai ni muhimu kuliko vyote. Walikimbizwa na panga mpaka baba mwenye nyumba naye akaunganisha umo umo, huku Akpuluka nakwambia anacheka hana mbavu, furaha kama yote yani kwamba kamkomesha bwana Ijeoma. Bwana, mimi naitwa Kingson. Chuma kingine hiki hapa, hiki tunakimaliza kabisa leo, alafu tunafuata na vyuma vingine. Kama huja subscribe basi hakikisha unafanya hivyo, alafu mambo yanakuwa poa zaidi. Naitwa Kingson, tuendelee pamoja. Sasa ikabidi Ijeoma apeleke hospitali, maana sio bure eti. Mzee akamuuliza dokta, dokta, una hakika binti yangu atakuwa sawa? Dokta akasema atakuwa sawa kabisa, wala hata usihofu, ila tu amejioverdose na madawa, ila atakuwa sawa. Mzee akashangaa, madawa? Akasema, dokta, siamini, unataka kuniambia kwamba alikuwa anavuta bangi au na madawa nyumbani kwangu, tena kwa kutumia huu mdomo wa kipuuzi? Aliufinya. Dokta akasema ni kwa mujibu wa vipimo ambavyo tumevifanya. Kisha dokta akaondoka pale na kumwacha mzee akijiongelesha tu mwenyewe. Sasa wiki moja baadaye Ijeoma akarudi kwenye hali ya kawaida. Baada akarudi kwenye hali yake nzuri kabisa. Mzee anawaka kinoma, anasema, yani Ijeoma umeniangusha sana, kukuamini kote kule. Yani haya ndio malipo yake, umenivua nguo kwa kila mtu. Ijeoma akasema, baba, sielewi hata nini unachozungumzia, sijui hata nini kilitokea, sijui kabisa, ninaapia. Mzee akasema, hujui? Kwa hiyo unajua nini yani? Unavuta bangi, ujiangalie ulivyo na umri wako kweli Ijeoma? Ijeoma akasema, baba, sijawahi kuvuta na sijui hata hiyo bangi yenyewe inafananaje, sijui kabisa. Mzee akasema, we funga mdomo wako tena, funga mdomo kabisa na uache kunidanganya tena. Nakwambiaje, kuanzia sasa hakuna kwenda tena shule, na nilikuambia kwamba nitamleta mtu, nitakuletea mwalimu akufundishie hapa hapa nyumbani. Baadaye ikabidi mawazo abadilishe, akasema hata hivyo utabaki hapa hapa nyumbani, hakuna cha mwalimu wala nini kukufundisha, ubaki tu unavuta mabangi yako hapa. Kisha mzee akasepa. Sasa Ijeoma akawa anajiuliza kwa nini kilitokea, mbona sielewi, akawa hapati jibu yani kila akifikiria. Baadaye akajisemea tu kwamba sikuwa ni Akpuluka huyo mshenzi mmoja alinifanyia majambozi, atakuwa ni yeye tu lazima. Akasema kwa kuwa amenitia aibu, we mpuuzi, nitakutia aibu na mimi, subiri. Vita inaendelea. Mida fulani Aki kachukua maji anaenda kuoga, ile kafika tu mlangoni akakumbuka bwana kwamba kuna kitu kasahau, ikabidi arudi bwana ndani. Ile ametoka tu Ijeoma naye akaja bwana, ameshika kikopo, akaangalia huku na kule hamna mtu, sijui nini yeye alikuwa ameshika, akamwekea sijui upupu sijui pilipili, akachanganya vizuri kwenye maji kisha akasepa. Muuni anarudi na mtaulo wake bila hili wala lile, akachukua maji na kuzama bafuni. Ijeoma akatoka kuja kusubiria matokeo. Huku anacheka tu. Unadhani hata dakika moja ilipita sasa? Haikumaliza, Aki akaja analia. Kitu kimekolea, pilipili machoni, hayaoni, mara anawashwa na upupu nini, mwili mzima anawashwa. Yuko tu mama, baba, baba, mama, huku Ijeoma hana mbavu, yani anacheka balaa. Mzee akaja akauliza nini kinaendelea hapa? Ijeoma akasema mimi sijui. Wakati huo Akpuluka yuko baba anawashwa, baba anawashwa. Mzee akamwambia Ijeoma, hebu nenda kalete maji mengine. Ijeoma akaenda bana. Kafika tena kule jikoni, wakati anamwandalia maji aliyotumwa akaweka tena nyingine, yani akaongeza pilipili, akaweka na sijui na nini, akachanganya humo humo, nakwambia alirudi nakwambia akamwekea upupu. Ila Akpuluka akachukua maji aende nayo chooni, akarudi tena analia, tena analia zaidi ya mwanzo. Kitu kinawasha balaa. Akapata upenyo bwana, akakimbilia chumbani kwake. Mzee akabaki anamuuliza Ijeoma, huyu dogo ukapatwa na nini? Ijeoma akasema mimi sijui, labda atakuwa amelukwa na akili. Mzee akasema huyu mpuuzi kama hata aache zile tabia zake mbovu nitampeleka Mirembe. Ijeoma akasema baba, Au tumfunge kamba sasa hivi tumpeleke. Mzee akasema hapana, sio wakati huu, huu sio muda sahihi. Hebu baki naye hapo mlinde, nakuja sasa hivi. Mzee akaondoka pale. Ijioma akikaa anaangalia, baadaye naye akaondoka. Sasa bado vita haijaisha. Timu Ijioma leo mmeamua mnalipa kisasi. Timu Akpuluka Aki leo mtalia balaa. Unaambiwa Ijioma kasuka mtego mwingine. Yani kachukua waya wa umeme kaufunga kwenye kitasa cha mlango cha chuma. Huyu leo anataka kumuua Aki yake ya nane. Kisha akaenda kuchomeka ule waya kwenye soketi ya umeme. Timu Ijioma, mbona mnataka kumuua Aki? Hii. Ngoja tuone. Huko kwa Aki nakwambia kaamka zake, nakwambia anajinyosha na shida yoyote, mnyosho wa maana. Nyosha sana kiuno, piga na mazoezi, piga push up za maana nyingi nini, bila kujua kuwa na bomu limetegwa. Akajiweka sawa nini pale, ile anagusa tu kitasa. Hewi kitasa kikawa tasa. Mwamba kanasa, analia tu pale mpaka akaanguka. Ile kumcheki huwezi kumwamini kama ni Aki. Aki yule jeuri, Aki yule mjanja mjanja yule anajikuta enunda. Nakwambia kawa mweusi mkao na afadhali. Yaani kapigwa shoti ya maana. Ijioma atakuja kumuua eti. Unaambiwa alipelekwa hospitali mwili mzima wakaupiga bandage. Sasa anavyoonekana utacheka. Yaani kwa Ijioma naye akawa na mbavu nakwambia. Anacheka tu yani akimwangalia tu hizo bandage alizopigwa. Yani kwa kituko. Yani wameacha macho tu na mdomo tu. Kawa kama kuku wa kuchoma eti. Kila anapomgusa ni kilio tu. Kila anapoguswa kilio. Sasa mzee kaanza lawama akasema, nashukuru sana. Maana dawa ya jeuri ndio hii. Wadogo nilikuambia kaa tulia sehemu moja. Vuguvugu tu vurugu vurugu unatembea huku na kule kila mahala. Haya, umeenda hadi kuchezea umeme. Ulikuwa unatafuta nini? Jiangalie sasa. Jiangalie ulivyo. Nadhani siku nyingine hautakuja kurudia kuchezea umeme. Akipuluka anataka kujitetea aseme ni Ijioma ndo kamfanyia hivi. Akapigwa tepu kila mahali sasa hadi kuongea kwenyewe anashindwa. Kila anachokiongea mzee hata hamuelewi. Ijioma akaingilia akasema, baba, huyu anachezea TV, anatoka mara anachezea redio, yani hatulii. Nikimwambia Aki, Aki umeme huo, umeme huo, hanielewi. Mpaka kwenye jiko la umeme akaenda kagusa, mwisho wa siku amemtokea. Mzee akasema, unaona sasa? Unaona? Umevuna ulichokipanda. Akasema, we kijana, we mpuuzi sana. Yani unataka kujiua mwenyewe, unataka kutuletea sisi matatizo. Kwani unataka kutuletea matatizo? Nijibu. Ijioma akasema, baba, yani huyu bora tu umpeleke kijijini, maana atakuja kufa tu huku mjini. Ha, tupe sisi matatizo twende jela bure. Mzee akasema hilo nalo neno, hilo wazo zuri sana, hiyo nitalijua, nitafikiria namna ya kufanya. Akaondoka pale mzee. Ile kutoka tu, wacha Ijioma aanze kucheka cheka sana. Akawa anamtekenya sasa. Sasa vinavyotekenya vinachanganyikana na maumivu na kicheko. Tekenya sana, tekenya sana. Akipuluka yuko anatamani kucheka, kulia, na alivyo sasa anavyoonekana, mpaka nesi akaja na kumwambia Ijioma aache kumsumbua mgonjwa. Sasa baada ya hali kukaa sawa, mzee akamfuata akamuuliza, vipi unaendeleaje? Aki akasema naendelea vizuri tu, ila nina njaa. Mzee akamuita Ijioma. Ijioma akaja pale. Mzee akasema hakikisha unamzingatia, uhakikisha anakula vitu laini kama mkate, chai, nini, mayai. Bidada akasema nimekuelewa. Huku kwake nakwambia anafurahia tu. Kisha mzee akaenda zake bwana kazini. Ijioma akaenda zake ndani. Huku kwa Aki anafurahia kinoma ni kwa hayo maelezo aliyoachiwa Ijioma. Hata Ijioma akarudi na kiporo cha ugali na mlenda. Aki akashangaa, hiki nini tena? Ijioma akasema ha, hiyo mayai na mkate. Aki akasema Ijioma, umeambiwa uniandalie mayai, chai, mikate. Ijioma akacheka akasema mdomo gani huo wa kula hivyo vitu? Yaani mkate, wewe mpuuzi kweli. Kwani wewe ni mpuuzi mkubwa? Kula. Aki akasema Ijioma, maji ya baridi na ugali asubuhi hii yote. Mimi siwezi kula Ijioma. Ijioma akamfyonya, akamfinya na masikio akasema utakula. Yaani wewe mpuuzi utakula. Kisha akaamka na kumwambia sasa chagua, ukitaka kula kula, kama hutaki acha, kirudishe jikoni. Akipuluka kabaki anashangaa tu huku anajisemea moyoni, yani jamani, kweli mgonjwa anakula kiporo kiporo. Mbona Ijioma ana huruma hivi? Yani hata ana huruma kabisa yani. Kiporo cha ugali na mlenda asubuhi yote. Sasa leo Ijioma yuko na rafiki yake kaja kumtembelea bana.
Wakiwa wanakunywa zao juisi nini, akapita Bluka pale. Nakwambia alivyopita tu akamcheka Aki, akaingia zake ndani. Kumbe alikuwa ametega bwana, ametoka huko si wapi kuchukua bomu lake lingine kwa ajili ya Ijeoma. Akachukua glasi, si ameona pale wanakunywa zao majuisi na nini, akachukua na ile bomu lake alilokuwa ameliandaa, ilikuwa dawa ya usingizi bwana, sio imechanganywa na nini huko. Akachanganya kwenye maji vizuri. Huku kwa Ijeoma akatoka kwenda kumsindikiza rafiki yake huo muda. Huo muda nao Aki naye akaja pale na kuchukua ile glasi ya juisi, akanywa ile ambayo ilikuwepo pale, ujie akabakisha kidogo, kisha akachanganyia na ile dawa. Akachanganya vizuri, yani mchanganyiko wa kutosha. Kisha akatoka akuwa anacheka, na akaenda zake ndani. Ijeoma anarudi, kufika tu akamalizia ile juisi yake. Sasa ile kamaliza tu akawa anajisi kafra uchovu, kafika jikoni, yani ilikuwa amebandika si nyama jikoni si nini mboga gani, ikabidi aende zake kulala, maana alikuwa anajisikia kachoka, uchovu wa maana, yani kama vile yani uchovu sio katoka kufanya kazi gani. Akaenda zake kulala bwana. Baadaye kama masaa kadhaa hivi mzee akaingia bwana, akasikia kama kuna harufu hivi inasikika, anaisikia kama kitu kinaungua, ikabidi haita Ijeoma, kimya, kila akiita Ijeoma kimya. Akaenda jikoni bwana. Mboga yote imeungua, ni harufu tu, yani mboga yote imeungua. Akakumbuka Ijeoma yuko wapi, ameacha mboga inaungua. Akamfuata chumbani, akamkuta amelala bwana, anakoloma tu, wacha ampige mito. Akamwamsha, akamuuliza, we umefanya nini jikoni? Ijeoma akasema, kwani nimefanyaje mzee? Mzee akasema, yani umeacha mboga inaungua tu alafu unajifanya uelewi. Ijeoma si ndo anakumbuka, hey, kumbe nilikuwa napika. Ikabidi awahi jikoni. Kufika tu pale akuamini, mboga ishaipuliwa alafu mikaa tu bwana. Nakwambia mzee kafika pale kama kawaida yake, akaongea sana, akamlaumu sana Ijeoma. Akamwambia, nilikuwa na mpango wa kumleta mwalimu hapa, lakini kwa hii tabia yako unaenda kuishi kwake kabisa, yani akakufundisha adabu. Unaambia huyo mwalimu ni maarufu kwa kuwanyoosha watoto majeuri na watoto wabishi na wapuuzi, akili zao ambazo hazieleweki. Yani ukienda kwa huyo mwalimu utajuta kwa nini umeenda pale. Sasa akamwambia, wewe tunaenda na kupeleka huko huko kanyoshwa akili yako. Ijeoma akasema, mzee usinifanyie hivyo. Mzee akasema, stani raundi hii utakwenda tu. Kweli bwana. Leo Ijeoma kabebewa mizigo yake anapelekwa kwa ticha. Haki ndio anaachiwa bwana nyumba. Akawa anamzomea pale Ijeoma. Ijeoma naye anasema, wewe nitakuonyesha, si umeshinda bwana, wajikuta mjanja, subiri. Sasa Aki baada ya kuachiwa nyumba akaona ndio fursa, akamfuata rafiki yake akamwambia kwamba muda wa kupiga pesa kupitia nyumba yao ndio huu, maana mzee hayupo. Sasa anamwambia rafiki yake kwamba atafute watu wanaotafuta hoteli kwa siku mbili tatu hivi, haje wapige hela, yani wapangishe wapige hela eti. Kweli hapa huyu akili mbovu. Wakatafuta kweli mabango na nini, wakaandika kwamba kuna hoteli ya private, hoteli ya private basi ipo. Wakachia na namba pale. Kweli bwana, akaja muone fulani hivi na kadai mkake nini, kasikia kuna hoteli moja kali sana. Ikabidi aje bwana ajipigie. Jamaa akasema, mbona hapa panaonekana kama nyumba ya mtu? Wakamjibu kwamba ndio maana tumeita private hotel. Basi bwana, mwamba akasema hamna shida. Akachukua nyumba bwana kwa siku tatu hivi, akalipa kila kitu nini chumba, akatoa na pesa akalipa kila kitu. Kisha mwamba akaenda zake ndani bwana kwenda kujipigia. Huku wanafurahi kinoma, hadi wanafurahi kinoma, piga mauno. Yaani wanajiimbia tu huku. We mpuuzi unacheza cheza tu hapa sasa, baadaye uende jikoni ukaandae chai ya mteja. Ikabidi ndugu mhudumu aende tu, akabaki ndugu meneja akaweka na nne kabisa, yani akawa meneja nakwambia, nne ya kutosha, anasubiria wateja. Sasa mara akasikia hodi, akaenda kufungua, dingi karudi. Mbona ghafla hivi? Siku hata haijaisha. Akawa anamzuia pale, mzee haelewi. Akamuuliza mzee, imekuwaje unarudi leo? Mzee akasema, yani hapa ni kwangu. Yani nirudi leo, nirudi kesho kutwa, nirudi mwakani, hapa ni kwangu. Wewe unaniuliza mimi kama nani? Unaniuliza wewe kama nani? Unauliza kama nani? Haki ikabidi amtolee pale mzee pesa, akamwambia aende akaangalie sehemu nyingine ya kupumzika kama hataki kuona kama safari imebuma. Mzee akashangaa, shida nini unaniambia unalazimisha mimi nitoke kwangu eh? Wakati huo mpangaji akaja bana na taulo na kikanga chake, akasema, we mhudumu, hebu njoo ufanye usafi, utubadilishie na mashuka, nikitoka kuoga nisiakute yale. Mzee naye kuona hivyo kaona, he, nyumba yangu imekuwa guest mara hii, Nakwambia mzee aliingia ndani na kuwatoa, walikuwa wengi, wakawafurumusha wote. Nakwambia walichana kuanzia Akipuluka na wateja wake wote na rafiki yake wote wakatimuliwa nje. Chuma kikawa kimefika mwisho. Hebu niambie mzigo umeuonaje? No, umeutazama ukiwa wapi? Mimi naitwa Kingson, tukutane tena katika chuma kingine kinachofuata. Eh bwana, chao.